Hamisi BSS, uchawi unasema uchawi upo kwenye karia yenu ya sanaa.
Uchawi upo kila sehemu kaka.
Tuzungumzie kwenye karia ya sanaa.
Kila sehemu uchawi upo. Uchawi upo mpaka nyumba za ibada, uchawi upo. Yaani niamini mimi uchawi upo kila sehemu.
Nimesema
Yaani uchawi upo lakini
wewe mpaka umefikia kwa level za juu kabisa katika Bongo Star Search. Ulienda sehemu ukaboost ile kina Madam Rita kuoneone pale.
hapana, mimi sije kufanya uchawi, lakini mimi naamini kwamba uchawi upo kwa sababu tunaamini kwa watu ambao walitutangulia wanasema, kwa wachache wao tunakutana nao, kuna wengine wanazungumza uchawi upo, lakini sijui, lakini mimi sijui kwenda kumroga mtu au si kumpunguza mtu au kufanya hivi au ili niwe hivi, hapana. Mimi naamini katika Mungu, ingawaje kweli uchawi upo.
Nasema naamini katika Mungu ingawaje uchawi kweli upo. Inavyosemekana Madam Rita na timu yake yote ya Bongo Star Search, wewe hawakusaidii kwa lolote. Na hiyo tulikuta wewe mwenyewe umelalamika, tulikuta kwenye No, nisikilize kwa makini.
Wanasema wewe ndio umesema.
No, sio kama mimi nimesema. Tumekuta mitano ambayo pita pita tumekuta kwamba Hamisi BSS alalamika, Madam Rita na timu yake yote hawajamsaidia na hawamsaidii kwa lolote. Hebu wanataka kujua baadhi ya Watanzania bwana. Hamisi BSS mwenyewe ndio huyo hapa, alielezea hilo swala.
Hizo ni habari kwa sababu wengine wanazungumza mimi BSS siku hizi mara anavaa heleni.
Hilo lingine hebu liache, tuna wewe jibu hili kwanza.
Sasa kwa sababu ndio ndo watu, kwa sababu mimi siwezi kuzuia watu kuzungumza. Kama wanasema Bongo Stars cha wanisaidie au hawafanyi chochote, au ni ya kwao. Mimi nachojua tu Mwenyezi Mungu aliwabariki wakawa na mawazo ya kuanzisha kile kitu na kusaidia vijana wengine. Leo tumetokea kina Hamisi, na mimi nawatakia tu heri, Mwenyezi Mungu aendelee kuwasaidia na kuwabariki zaidi. Kwa sababu ukizungumzia mtu kama Madam Rita, ni mama yangu, ni mtu ambaye amenilea, amenikuza kwenye tasnia, ni mtu mwema sana ambaye mimi namtakia mema kila siku, mimi namuombea. Sasa kama inatokea watu wanazungumza hivyo, hayo ni ya kwao, lakini mimi jamani nampenda, nawapenda watu wote na wanatakia tu heri. Hayo mengine sasa sijui watu wanamaanisha nini.
Bwana kafunguka, amefunguka, mmemsikia kwa aliyozungumza. Inasemekana kuwa Hamisi BSS ni mwanae wa way back huko, mnajuana, kuna kujuana na kufahamiana. Mnajuana na Ibra wa Konde Gang Worldwide. Bado mnawasiliana kwa ukaribu au kutokana na kila mtu na majukumu yake sasa hivi mmeamua kuwekeana migongo?
Wekeana migongo. Jamani, interview mimi nafurahi. Wekeana migongo.
Yani amuonani, yani kwamba kila mtu ana mambo yake.
Sasa Dar es Salaam watu wanaonani ovyo. Da, watu waonanaga ovyo. Yaani da bila sababu hatuna sababu ya kuonana. Tunaonana tunafanya nini au tunaongea nini? Kwa hiyo kama kuna nafasi ya sio shida, kama kuna nafasi ya kuonana tunaonana, kama hakuna nafasi ya kuonana basi hatuhitaji kuonana.
Sababu wote simpo kwenye tasnia moja.
Na mimi namtakia tu kila la heri na nampenda, napenda kazi zake, nasikiza nyimbo zake. Lakini ukisema hivi na hivi, unajua wakati mwingine watu wanabadilika wakishapata kitu fulani. Kwa hiyo kama mtu anabadilika au mtu anakuwa hivi au mtu anakupa mgongo, wewe kila siku cheka na anayekuchekea, asiyekuchekea usicheke naye, kwa sababu kuna maisha baada ya hicho tunachokifanya. Sisi ni binadamu na tunapita na tumeumbwa na Mungu na tutakufa siku moja. Kwa hiyo kama tunapata nafasi ya kuongea na watu vizuri, kama unapata nafasi ya kuwa na mtu vizuri, kuwa naye vizuri, zungumza naye, kwa sababu hizi nafasi za umaarufu sio kwamba sisi tumezitaka kwa nguvu zetu, ila Mungu alikupa. Unajua umaarufu unaenda unaisha, kwa sababu tuna mifano hai, kaka zetu, dada zetu ambao walikuwa maarufu katika taifa hili.
Unaweza ukataja kidogo.
Niwataje kina nani? Wewe wajui? Kuna baadhi ya watu nani asiyejua kwamba kuna mtu alikuwa maarufu sasa hivi sio maarufu?
Kuna wengine hawajui, kuna watu wazao hawajui, hao kwa maarufu.
Kuna baadhi ya watu ambao tunawaona kabisa walikuwepo pale namba moja, lakini sasa hivi hawapo tena. Kwa hiyo mimi tu nipende tu kuwasia hata watu wengine ambao wananitazama, maisha yanaendelea na usiishi na watu kwa ubaya, lakini pia kama unapata nafasi ya kuzungumza na watu wengine, zungumza nao, kwa sababu tunaishi mara moja na tukifa haturudi. Yes.
Kuna klipu ilitembea sana ya kwako wewe Hamisi BSS. Nadhani ilikufanya upate comment 3000, comment 2500 zote ni za matusi, yani za kutukanwa. Ili kuaffect kiasi gani kwa kipindi kile watu kukutuhumu kwamba wewe ni shoga? Yaani tutumie tu neno la ushoga kwamba wewe unashiriki mapenzi ya jinsia moja, kutokana tu kilichokufanya uhukumiwe vile ni ile picha tu. Wewe ilikuaffect kiasi gani kwa kipindi kile? Na kama ni kweli, wajulishe Watanzania kwamba kweli hizi shughuli tunaishi nazo.
Unajua watu wanaweza kuzungumza chochote na watu hao ni mitazamo yao, kwa sababu mimi sili kwa watu na kula kwetu, sijawahi kumpigia mtu kwamba eti na shida nilipie hela ya maji, naishi maisha yangu, sina kile kikubwa cha kuwazidi wao labda, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah nikipata kidogo cha kwangu. Kwa hiyo na huwezi kuzuia watu kuongea, unaweza tu kuzuia mdomo wako usiongee, lakini watu wataongea tu.
Okay.
Yaani hata leo kaka kitokea wewe ukasaidia watu kuwapa hela mkononi, wapo wengine wataongea tu yule anajifanya tajiri. Kwa binadamu waridhiki. Sio tu leo, hata kwenye baadhi ya vitabu vyetu vya dini tunaona, hata pia tunaona kuna baadhi ya manabii waliweza kusaidia watu lakini bado walionekana wabaya. Mimi nani Hamisi BSS jamani? Kwa kipi nilicho nacho mtoto wa kimaskini mpaka nipendwe na watu wote? Kwa hiyo wanaozungumza hivyo acha wazungumze, kwa sababu wao ndio wameamua kuzungumza hivyo, lakini mimi nawapenda tu na nasoma zile comment kwamba nafurahi. Je, mpaka mtu anakuja na kutukana maana yake anakufuatilia. Yaani na mimi napenda wanapofanya vile.
Maka wengine umewakera mikoani huko, watu watuma message, Hamisi ametudisappoint, nilikuwa namkubali lakini sasa hivi hapana.
Nitafanyaje? Huwezi kuzuia. Unajua watu wangechukua mawasiliano yangu wakanipigia simu, bwana ndugu yangu tunaona kuna 1 2 3 limekaaje ili mimi ningewaelezea kwamba iko hivi hivi na hivi, na sio mpaka kusubiri kwenye interviews au kwa comment. Of course watu wanatukana, watu wanaongea, ndio hivyo, huwezi kuzuia watu kutokuongea.
Mtu yote kwenye familia yenu aliona ile clip au aliona ile picha, na kama aliona alikuuliza chochote kitu au naye alikuwa amesimama nafasi ya kwenye mashabiki walichokuwa wanazungumza?
Unajua kuna tofauti kati ya familia yangu na mashabiki. Sasa mashabiki sio familia yangu, na ujue mashabiki wao sio watu. Unajua kuna watu hawajawahi kuniona na wanatamani wanione, najua wengi sana, na ndugu zangu wananiona kila siku, kila wakinihitaji, si mmoja ananiona.
No.
So familia yangu naongea nao vizuri, nikawaelekeza, naongea nao na wanajua nini ninachotafuta. Yaani wanajua nini ninachotafuta, kwa hiyo wanasupport.
Na wana support.
Maisha ndio yako hivyo. Sasa nitafanyaje? Watu namuongea, mimi nifanyaje? Haya, ongeeni, mtaongea, watachoka, watalala. Na bando lao likiisha watazima data, watalala, maisha yataendelea. Kwa hiyo hayo ni ya kwao.
Hamisi BSS anasema wataongea, mwisho wa siku watalala, asubuhi wataamka, wataendelea na mambo mengine. Hamisi, umekuwa na, turudi kwenye swala la mahusiano yako na mzungu. Mshaongea hapa kama swala kwamba sisi ni wa kuoana, sisi vitu kama hivyo, yani masuala ya ndoa yameshaanza kuongelewa ongelewa hata kwa juu juu.
Mambo ya kuoana hayo ni mambo ya kujadili, kwa sababu sio vitu vya kukurupuka. Lakini pia tunazungumza sana, tunaongea vitu vingi sana, lakini kama itatokea siku kuoana basi tutaoana, lakini kama pia haijatokea, kwa sababu usikurupuke tu kwa sababu ni mzungu. Kila mtu ana tabia zake na kila mtu
Na hiyo kala yako mzee, wazungu najua alichozingatia.
wamezingatia nini kwamba weusi wangu.
Kala yako hiyo yani.
Wamezingatia weusi wangu.
Of course wewe mzungu anapenda mtu ambaye kitaulo mzee wako.
Sio weusi tu kaka, na kazi nayoweza.
Eh bwana, hapo wekea bracket sio?
Sio kitaulo tu, mpaka na kazi nayoweza.
Bwana, Hamisi amesema sio weusi tu, wanaomdhi yake kwamba Hamisi namna gani, kumbe mzungu hajafuata rangi tu, kuna kitu kingine ambacho amekipata. By the way, congratulations. Project ya wewe na Hamadai, wewe kwa maana ya nyimbo, sio wewe kwa maana ya Hamisi BSS. Wewe na pamoja na Hamadai.
Wewe na madai.
Video inatoka lini? Watu wamesubiria. Kuna baadhi ya watu wanasema, mwanangu mmoja anaitwa Takito Africa anasema kwamba video inachukua muda mrefu sana, imekuwaje mzee wangu?
Na ni mwezi sasa watu wengi walisema kwamba video inachukua muda mrefu, afu mbona video ya remix. Mpaka watu wengi wa karibu wengine walianza kusema kwamba sasa mbona video muda mrefu sana, wakati ni remix tu toa video. No, unajua sio hivyo. Unajua mimi wakati nimefanya video ya kwanza, nilifanya video ya kwanza lakini nikafutika, nikapata hasara, material kuharibika, tulishutia huko wapi? Kwa sababu nina kushuti kidogo nje ya mji, kwa hiyo material yakafutika, tukabidi, afu wewe unajua vizuri nikwambia.
Yes.
Material yakafutika na tukashuti tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo gharama zimeingia mara mbili. Ukipiga zile gharama zilizotumika pale, kama ingekuwa ni hela nimeweka, niko nimetoka na bebi wangu, watu ningeenda kuenjoy, tungekula vizuri tu.
Dubai nini? Dubai.
Lakini kwa sababu tunapenda mziki na maisha yetu mziki, tukawekeza kwenye video tena. Kwa hiyo watu wategemee tu video kubwa, video kali sana. Director Otieno amefanya mambo yake makubwa sana, lakini pia napenda sana watu wote ambao mnamsupport Hamisi BSS kwa sababu bado mimi nahitaji sana support. Sasa hivi hapa naongea kwenye MTV.
Bado anasema watu ndo tayari wanasema bado mzee wangu.
Mimi maskini, watu wanichangie tu, watu wanisaidie. Mimi ni maskini sana, sina chochote.